Bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa Battle TV? Ni wakati mwingine tena tunarudi kuzungumza yale mambo yote ya burudani Tanzania ambayo yana make headlines sana sasa hivi na ambayo yana trendi kwenye kila engo ya platform, na kubwa zaidi kwa sasa hivi ni Nenga Mafioso. BILLNASS ameachia ngoma yake mpya ambapo humo ndani amemshirikisha Mbosso Khan. Wengi tunaelewa kwamba BILLNASS ni moja kati ya wasanii wa hip hop wakali kwelikweli kibongobongo, lakini sio tu wakali, ni wasanii wa hip hop ambao akiamua kuchora mistari ya mapenzi wengi unakaa unaelewa kwamba da, mchizi anajua. Akiamua kuchora mistari inayozungumzia kujisifia, kujimwambafai, wanajua yes, kweli Nenga anajua kuchora. Lakini akiamua kuchora mistari ambayo inazungumzia maisha, utamkubali kwamba Nenga ni mnoma zaidi. Sasa kwa sasa hivi amerejea tena na ngoma ambayo inajulikana kama Number One. Humo ndani amemweka Mbosso Khan. Hiyo ngoma ni ya mapenzi, hiyo ngoma ni ya maravidavi, hiyo ngoma ni kwa, yani ni special thing kwa wale ambao wapo kwenye kipindi cha mahaba, mapenzi malavidavi. Nazungumzia Mbosso Khan ni msanii ambaye mara nyingi wengi wanamuelewa kwamba anapoandika mistari ambayo inazungumzia mapenzi, wengi wanaelewa kile ambacho anakifanya, na ndio maana mpaka yeye mwenyewe amejiita Muhindi wa Kusini kwa sababu ya yale malavidavi ambayo anaweka kwenye ngoma zake. Lakini pia Nenga ni mwana hip hop, yani wasanii wa hip hop wachache Tanzania ambaye akikucholea mistari ya kuzungumzia mapenzi unaelewa. Ukizungumzia wachache namaanisha kwamba kwenye listi yangu wale ambao wanaweza kuandika mistari mikali ya mapenzi hutamwacha Nenga, lakini pia mwamba kabisa Mwana FA ni moja kati ya fundi ambaye pia akiamua kucholea mistari ya hip hop unaelewa, lakini pia yupo mwamba kama Darasa. Lakini kubwa zaidi tuzungumzie Number One ambayo producer ambayo ametengeneza beat ni S2kizzy kama kawaida. Mara nyingi anapokutana na Nenga huwa vitu vinakuwa moto kwelikweli, lakini mixing amefanya Lizer. Ni ngoma ambayo ina mistari ya mahaba. Yaani ukizungumzia mahaba ni yale mapenzi ambayo yamepitiliza, yani upendo ambao umepitiliza. Nenga yupo kwenye penzi zito. Na Mbosso humo ndani ameonyesha kwa nini kweli wanamuita yeye ni Muhindi wa Kusini, kwa sababu maneno ambayo humo ndani ameyaimba Mbosso ni hatari, ni baraha. Mbosso humo ndani amepita, yani amepita kinyama mno. Unaweza kusema kwamba hii ngoma imekutana na waandishi ambao wanajua kwelikweli kufanya nyimbo za mapenzi, kwa sababu kuna mstari ambao Mbosso anakuambia kwamba nitaomba mabawa nipae mpaka mbingu ya sita. Yani ataomba mabawa apae mpaka mbingu ya sita. Atafanya nini mbingu ya sita huko? Anakwambia naomba baraka zitufae kutoka kwa malaika. Baraka ziwafae kutoka kwa malaika. Maana kwa penzi lake ambalo anampa mpaka anadhalilika. Yaani unapewa mapenzi mpaka unadhalilika. Unajua kuna sehemu unaweza kusema kwamba unaweza ukawa na mchumba au mke wako, akawa anakufanyia vitu yani vinakuvuruga, yani anakupa mapenzi, yani ule upendo umekuwa ni mkubwa mpaka unakuvuruga. Sasa unajua ukishakuwa kwenye situation hiyo, wewe mwenyewe ambao unakuwa ndani ya hilo penzi unakuwa haujielewi yani unakuwa kama ule upendo umekufunga. Sasa waliokuwa nje, watu wanaokutazama kutoka nje ndio wanakuona kama huyu jamaa sasa mbona anaibika, mbona anakuwa zoba. Sasa kitu ambacho amekiimba Mbosso anakuambia yani kwa penzi ambalo unanipa we mama, yani mpaka nadhalilika, mpaka naaibika. Mbosso Khan. Mapenzi yamemvuruga. Yani ulivyonishika we mtoto. Ah, hani nadhalilika mimi. Hiyo ni mistari mizito sana kutoka kwa Mbosso Khan. Yani ni mistari mizito kwelikweli. Lakini hii ni mistari ambayo unaweza ukasema kwamba Mbosso ni kawaida yake. Lakini Nenga anakwambia kwamba mama, mama, mama yake nakupenda, kesho mpaka today, bado nahangaika, natafuta, niombee. Yani mke wangu we, Mimi nakupenda. Kesho hata leo pia bado nahangaika na kuomba mama yangu niombee. Eh? Maneno hayo kutoka kwa Nenga. Kule tumetoka kwa Mbosso, anakwambia kwamba mapenzi ambayo anapewa na huyo bidada, mtoto mzuri, mpenzi wake yanamvuruga mpaka anadhalilika, yani anaona kabisa mimi nadhalilika upendo, eh? Lakini BILLNASS kwa upande wake Nenga anakwambia yani kwa jinsi ambavyo nakupenda, eh? Yani nakupenda leo, eh? Nakupenda kesho, nakupenda kesho kutwa na kila siku. Kubwa tu nakuomba uniombee mama yangu, bado natafuta, napambana, usinipe stress mama, utaniua, utaniua mahabuba, niombee Nenga. Hiyo ni mistari michache tu ambayo ipo kwenye ngoma ya number one ya BILLNASS featuring Mbosso Khan. Ni nyimbo ambayo imejaa maneno matamu sana ya mapenzi, lakini pia maneno ambayo unaweza kusema kwamba ni mtu ambaye anampenda msichana ambaye huyo msichana naye ana mapenzi makubwa sana kwa mwanaume wake, lakini kubwa zaidi huyo mwanaume bado anatafuta, anapambana. Kwa hiyo anamwambia mama, haya mapenzi ambayo unanionyesha, haya mapenzi ambayo unayaona, huu upendo ambao unauona, usije ukaishia njiani, uendelee. Huu upendo uendelee mama, kwa sababu unaweza ukaishia njiani ukaja ukaniua, utanivuruga mimi, kwa sababu nadhalilika huko mtaani, watu watanionaje mimi? Watu watanifikiriaje mimi? Kwa sababu acha masiara bwana, mapenzi ni kitu kingine kabisa. Kwa wale ambao waliwahi kuwa deep kwenye mapenzi, waliwahi kupenda sana, lakini baadaye mapenzi yalivyokuja kuharibika, walipokuja yani mmoja wao alipokuja kuamua kuyavunja tu ghafla ghafla, kutoka kwenye upendo mpaka kuja kuvunja upendo ile ghafla ghafla, huwa wanapitia changamoto sana wale ambao wamekuwa wametendwa, kwa sababu anakuwa na maumivu mazito sana, anafikiria alikuwa anatamba sana mtaani na mtoto mzuri, lakini by the way penzi likaja ikakatika ghafla. Kwa hiyo wanadhalilika, na ndio maana usije ukaona kila anayokota chupa hapa mjini Dar es Salaam basi ukajua ni kichaa. Wengine wana stress, yani mtu alikuwa na kazi yake nzuri, lakini mapenzi yakasababisha akavurugika mpaka akashindwa kufanya kazi kwenye ofisi ambayo alikuwepo, ikapelekea kufukuzwa kazi kwa sababu ameshindwa kufanya kazi. Yaani unafukuzwa kazi kwa sababu ya mapenzi. Lakini sio kama mapenzi tu yamesababisha ufukuzwe, bali yalikupa stress baada ya wewe kutendwa. Lakini baada ya stress zile ukashindwa kufanya kazi kwa usahihi na kwa umakini mkubwa ofisini. Ofisi yako ikaamua kukusimamisha kazi kwa sababu haufanyi katika utendaji ule ambao ulikuwa unafanya kama zamani. Kwa mapenzi ni kitu ambacho kinaweza kikakuharibia haraka sana, lakini pia kinaweza kikakusimamisha haraka sana. Yaani unaweza ukabomoa kwa haraka, lakini pia unaweza ukafaidika na ukainuka kwa haraka. Inategemea na mwanamke ambaye unaye au mwanaume ambaye upo naye. Kwa hiyo hiyo ni ngoma ambayo ya Nenga featuring BILLNASS, my number one, no my number one, hii inaitwa number one. Producer ambaye ametengeneza beat ni S2 Keys, lakini bila kusahau mix ni Liza Kamix Liza. Mimi nikwambie tu unaweza ukapita pale kwa Nenga ukaenda kusikiza mkwaju, lakini pia wacha komenti yako hapa. Hii ni ngoma ya style gani? Kwa mimi hii ngoma itakiwa itoke kwenye Valentine Day, kwa sababu naamini katika nyimbo zote ambazo zimetoka kwenye Valentine Day, hii ndio number one. Bwana, kubwa zaidi usisahau kubonyeza maandishi yaliyoandikwa neno subscribe, twende sawa zaidi. Asante.